Basi ndugu zangu wapendwa, Baba Paroko ameshawatambulisha watoto wetu ambao leo hii wataimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara. Wapo hapa wamesimama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya hawa watoto. Na sasa watoto, ninawaombeni mketi. Ndugu zangu wapendwa, katika Dominika hii ya leo ya 21 ya mwaka B wa Kanisa, tumesikia somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua. Yoshua anawaambia watu wake. Kama unavyojua, Yoshua ndiye aliyewaongoza taifa la Israeli kufikia nchi ya ahadi, kwa sababu Musa alifia njiani, hawakuwa kufikisha kule. Huyu ndiye aliyewavusha fika nchi ya ahadi. Sasa na yeye anajua waziwazi kwamba hao watu wanaweza kuwa na imani wakaamini miungu tofauti, wakawa na imani kwa miungu za baba yao kule mwanzoni, au wakaamini ile miungu ambayo ile eneo wanaishi, ile eneo la Kanaani, kwa sababu katika ile eneo la Kanaani tayari kulikuwepo na miungu iliyokuwa inaitwa Baali. Kwa hiyo anawaambia watu, ni yupi ambaye mnayemwamini, mnayemfuata? Ni miungu ile ya babu zenu zamani huko, au ya hao watu ambao mnakaa pamoja nao, miungu ya watu wa Amori? Na tena hii miungu ambayo watu walikuwa wanaamini katika hiyo nchi ya Kanaani, walikuwa wanaona wale waliokuwa wanaishi pale walikuwa wanaamini kwamba hii miungu ndio ambayo ilikuwa inaleta mvua, ndio ambayo ilikuwa inawezesha mifugo kuzaliana na kadhalika, na mambo ya kilimo na kadhalika. Kwa hiyo kulikuwa na ushawishi mkubwa kuiamini hii miungu ambayo hao wenyeji walikuwa na tayari wanaiamini. Sasa yeye anauliza kabisa, ni sema, lakini mimi na familia yangu tamwamini, tamfuata Bwana, yani yule Mungu ambaye aliyewaokoa kutoka Misri. Kwa hiyo sasa, na watu baada ya kusikia hivyo wakasema kwamba pana, hatuwezi kumwacha Mungu yule ambaye aliyetuokoa kutoka utumwani Misri, aliyetuongoza katika safari kutoka kule Misri kuja katika nchi ya ahadi, huyu hatuwezi kumwacha, ametenda makuu. Kwa hiyo ndio watu walivyosema, hatuwezi kumwacha Mungu huyo. Ndugu zangu, na leo hii taulizwa, ni Mungu yupi unayemfuata? Ni yupi unayemfuata? Katika ulimwengu wa sasa kuna watu ambao wameshaanza kuiacha imani. Siku kama hii ya leo Dominika, ambapo tunapaswa kuja kanisani kumshukuru Mungu, kumwomba Mungu, kumsifu Mungu na nini, basi wako wengine waamini wengine wa Kristo ambao wala hawaizingatii siku kama hii ya leo. Siku kama leo unaweza kukuta kwamba mtu kabisa kanisani wa haji, amewahi kwenye biashara zake, ameenda kwenye biashara zake. Mwingine labda ana nini, ana mifugo yake. Kwa hiyo siku kama ya leo ndio anahangaika na mifugo yake, labda anaenda mbali kutafuta majani ya kulisha mifugo yake. Haya, mwingine labda ana wadhifa fulani, ameajiriwa mahali fulani, Jumapili hana muda, sema ngoja niende ofisini kule nikafanye shughuli zangu na kadhalika. Ndivyo ilivyo sasa. Kwa hiyo kuna watu wanayemwacha Mungu wanaanza kushabikia sasa hii miungu mingine. Mtu anashabikia cheo, mali, biashara na kadhalika. Hatari hiyo ipo kabisa.
Kwa hiyo sisi tubakie waaminifu kwa Mungu wetu, tusimwache tukajikuta kwamba tunaabudu miungu mingine, tukaabudu binadamu, tukaabudu mali, tukaabudu cheo. Hapana, Mungu ana nafasi yake katika maisha yetu. Katika somo la pili, barua Paulo kwa Waefeso sura ya 5. Somo hili linanikumbusha mwaka 2007 nilienda nchi fulani huko Ulaya, na siku ya Jumapili katika nchi hiyo tunasoma somo moja tu na Injili, sio masomo mawili kama sisi tulivyozoea, somo moja tu. Kwa hiyo padri anachagua ama lile la Agano la Kale au Agano Jipya, alafu pamoja na Injili. Kwa hiyo mimi niliwaomba watu wasome ile somo la pili ambayo ni Agano Jipya, ile ambayo tumesikia leo. Sasa msomaji alipokuwa anaanza kusoma ile somo, nikasikia kwa upande wa kina mama huko watu kama nini, kama gulio, kama gulio huko watu wanaanza nini huko, yani sauti kubwa kutoka kwa kina mama, kwa sababu tu walisikia kwamba enyi wake watiini waume zenu. Basi ilikuwa kama mahali ambapo kuna gulio kule kanisani. Nilisikitika sana wakati somo linasomwa na huku watu wana kina mama huko wanakuja juu katika nchi hiyo. Ni wazi baadaye nilikuja kuuliza kwa nini vile baada ya misa. Basi ndio nikagundua kwamba hawapendi kusikia hicho, kwamba eti enyi wake watiini waume zenu. Hawataki kusikia kicho hicho kabisa, hawataki kabisa, yaani hicho hakipo. Sasa ni jamii ya sasa hivi ambapo pia jamii ambayo kina mama wanatafuta yani uhuru wa kupindukia. Kuna yale mambo si kwa Kiswahili utasemaje, mambo tunasema feminism, sasa sijui kwa Kiswahili utasemaje, lakini ni hicho kwamba yani mwanamke anaona kwamba amsikilize mume wake, hapana. Lakini Paulo pia anasema kwamba waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyotupenda, alivyopenda kanisa lake. Na mke ukijua kwamba mume wako anakupenda, na kiwango cha Kristo kutupenda sisi ilikuwa kiwango gani? Ilikuwa kiwango cha kutoa uhai wake. Kiwango cha kutoa uhai wake. Kwa hiyo mke wa mtu unapogundua kwamba mume wako anakupenda kiasi ambacho yupo tayari kutoa maisha yake kwa ajili yako, atakachokuambia utakuwa unamsikiliza kabisa, utakuwa unamsikiliza kwa sababu unajua kwamba huyu ananipenda, ananipenda sana. Kwa hiyo chochote atakachoniambia mimi namsikiliza tu, kwa sababu ana upendo wa ajabu sana kwangu. Sasa hawa kina mama wa huko hiyo nchi ambayo alikuwa anasema, nadhani wanashindwa kuelewa kipengele hicho cha pili, kwamba waume wapende wake zao kama Kristo alivyotupenda, na Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo akina mama akielewa hicho na kina baba akielewa kwamba anapaswa kumpenda mke wake hata kama itampasa kutoa uhai wake, na kina mama akagundua kwamba waume zao wanapenda kupindukia, basi kina mama hawatakuwa na shida kumsikiliza waume zao, hawatakuwa na shida kabisa, hata wamsikiliza tu na kuwatii wanachosema. Sasa sema huyu ananipenda sana. Kwa hiyo watu wa ndoa Mpendane. Pendane. Sasa ni hivyo, nasema Kristo ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo Paulo anatumia ulinganisho huo. Kuna Kristo na kanisa, kuna mume na mke. Kwa hiyo kama vile kanisa lilivyo chini ya Kristo na linamtii, basi na mke yuko chini ya mume anamtii. Yaani Kristo anajaribu kulinganisha, kufanya kitu namna hiyo Paulo anavyosema hapa. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo. Kwa hiyo kina mama asione kwamba ni shida kuwatii waume zao. Sasa kinachotokea huko nchi zilizoendelea, wanaopinga hiki, matatizo yake ndio ambayo yanaonekana siku hizi, kwamba hata katika familia hata na watoto hamna, watoto hamna, sababu mama ameshajichukulia uhuru wake, anaona si sababu hata kumtii mwenzake. Kwa hiyo kwa nini kuwa na watoto? Kwa nini kuwa na watoto? Inakuwa shida sana sana. Mtoto mmoja tu anaona inatosha, na tena anamuona huyu ni mzigo, kwa sababu anataka mwanamke anataka kuwa huru. Hivyo ndio watu ambao wamefikia watu hao. Na sehemu nyingine wanaona kwamba tena watoto ni mzigo. Watu wanafunga ndoa kabisa, lakini wanasema hatuzai. Watafurahia tu maisha na hatuzai, lakini wanachukua mbwa wawili watatu wanawafuga kama watoto wao. Kama watoto wao, lakini sio binadamu. Toto anaingia gharama tu, watafanyia shopping nzito nzito vyombo vyao hapo na nini kadhalika, lakini watoto hawapendi. Hii ndio hali halisi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa watu wa ndoa, sidhani kama kuna shida hapo. Sioni kama kuna shida hapo. Kama unaona mume wako anakupenda sana, utamsikiliza anachokuambia. Kuna shida. Kwa hiyo wanaume mliokuwa hapa, wapendeni wake zenu, ili ukitaka mke wako akusikilize, mpende. Mpende. Na ukimpenda atakusikiliza. Usipompenda mambo yanakuwa na matatizo hapo. Kwa hiyo kwa ndoa, pendane, sikilizane na familia itasonga mbele. Katika somo la Injili, Kristo katika mafundisho yake, na hasa alipokuwa anaongelea kuhusu kwamba yeye ni mkate, chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, anayekula chakula hicho ataishi milele na kadhalika. Fundisho hilo likawa ngumu sana kwa watu, watu wakamwacha, wakaanza kuondoka, sema mafundisho yako haya ni magumu, hatuyaelewi, magumu sana. Wakamwacha. Na baadaye anawaendea wale tenashara, yani wale mitume, anawaambia na nyinyi pia mnataka kuondoka? Na nyinyi pia mnataka kuondoka? Kwa lugha ya sasa hivi ya mtaani, ndio sasa hivi na angewaambia na nyinyi pia mnataka kusepa? Basi Petro akasemaje? Sema, Bwana, twende kwa nani? Twende kwa nani? Wewe ndio wenye maneno ya uzima wa milele. Wewe ni mtakatifu wa Mungu. Yaani tukuache wewe, tutaenda kwa nani? Petro alisema hivyo. Twende kwa nani? Wewe ndio mwenye maneno ya uzima. Sasa na leo tunaulizwa hivyo, jamani, na nini mnataka kuniacha? Mnataka kuniacha? Mnataka kuniacha? Basi tuone kwamba kwa kweli kumwacha Kristo utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Utakuwa umefanya kosa kubwa sana kumwacha Kristo. Kuiacha imani yako, imani ambayo umebatiziwa, imani ya kanisa Katoliki, utakuwa unafanya makosa makubwa sana. Mafundisho yote Kristo aliyotuachia yamo ndani ya kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki halijaacha acha vitu, mafundisho mengine ya Kristo kasogezea pembeni na kadhalika, lakini yale ya msingi Kristo aliyofundisha bado sisi kanisa Katoliki bado inazingatia. Sasa Kristo anakuuliza wewe, na wewe unataka kuondoka, unataka kusepa, unataka kuliacha kanisa lako, kanisa langu? Anakuuliza hivyo.
Ndugu zangu, ukiangalia hali ilivyo kwa sasa hivi, kuna watu wengi wamesha, kwa kutumia lugha ya kusepa, Wako wengi wamesha wanaondoka zao. Wako wengine wanaotangatanga, watu wanatangatanga natangatanga. Na inawezekana kuna ambao sasa hivi wanaonisikiliza baada ya ibada hii, hao wameshaenda sehemu fulani na wanakojua wenyewe. Inawezekana wanaotangatanga katika imani. Inawezekana wapo. Maana siku hizi kuna wimbi kubwa, kuna wimbi kubwa, watu kutangatanga. Taona mtu ametoka kanisani, amemaliza baada ya misa, huyo na hata na rozari yake shingoni, unamwona huyo anapepea anaenda sehemu nyingine huko kwa wahubiri fulani hivi. Wapo. Siku hizi kuna wanaojiita manabii, wanaojiita sijui mitume, wanaojiita sijui watu gani, na maneno mengi ya kuvutia. Na watu wengi kizazi cha sasa hivi kinatafuta miujiza. Kinatafuta miujiza. Lakini kimsingi watu wanadanganywa. Watu tutumie akili zetu. Tutumie akili zetu tafadhali. Mambo mengi ya siku hizi kuna udanganyifu ndani mwake. Kuna udanganyifu mkubwa tu. Udanganyifu mkubwa. Utaambiwa lete maji, utaambiwa lete si nywele za utosini, vitu namna hiyo. Si lete si chumvi, lete udongo. Basi, vitu namna hiyo. Alafu na watu wanadanganyika kirahisi rahisi. Hata na wasomi, inasikitisha sana kuona hata na wasomi. Mtu amesoma mpaka chuo, au tuseme maliza elimu ya sekondari hata chuo, lakini katika masuala hayo anadanganyika kirahisi tu, kirahisi kabisa. Yaani nasikitisha kweli. Nasikitisha. Nishawahi kuona hata kwenye mitandao sehemu fulani watu wamekusanyika kama kundi mnavyoliona hapa, watu wengi. Alafu na mhubiri anawaambia chukua simu, chukua simu, chukua simu yako, washa simu yako. Alafu unainani juu, unaiwasha, alafu unaipeperusha huko angani. Alafu unasema kwamba pesa ingia, pesa ingia, pesa ingia, pesa ingia, pesa ingia. Nadhani nishawahi kuona vitu namna hiyo kwenye mitandao. Yaani mtu na akili yake, mtu amesoma, ukute na mwenyewe anafanya pesa ingia, pesa ingia, pesa ingia. Yaani jamani, hii ni akili gani hii? Pesa inaweza kaingia kwa mtindo wa namna hii, pesa ingia, pesa ingia, pesa ingia. Wapi na wapi? Hamna kitu. Yaani ujinga, ujinga. Na mtu anaonekana zezeta kabisa. Kama huyu mtu umesoma na kadhalika na akili yako timamu, alafu unachukua simu yako unafanya pesa ingia, pesa ingia, pesa ingia. Yaani huna tofauti na zezeta. Hamna tofauti na zezeta kabisa. Hamna tofauti. Katika hali ya kawaida hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo katika hali ya kawaida. Wala Mwenyezi Mungu hawezi kufanya namna hiyo, ujinga wa namna hiyo. Eti akuingizie hela kwenye simu yako, pesa ingia, pesa akuingizie simu. Hamna, hamna. Mungu afanye mambo ya kijinga namna ile. Hamna. Watu tutumie akili zetu. Tutumie akili zetu, tusikubali kudanganyika ovyo ovyo. Haya, sehemu nyingine mlao kusikia. Si mhubiri anasema watu haya, anajua shida za watu. Basi mfano mtu anahitaji usafiri, basi anaambia jamani, fungeni macho, kila fungeni macho. Alafu mikono yako fanya namna hii. Alafu anza kuendesha gari. Anza kuendesha gari. Alafu na watu na akili zao, mtu unafunga macho na wewe unaendesha gari eti kwamba labda kesho yake kesho kutwa utapata gari. Wapi na wapi? Hilo gari utalipata wapi? Niambie, hilo gari utalipata kwa mtindo namna ile? Utalipata wapi? Yaani Mungu ni mjinga kiasi hicho? Amna. Amna kitu namna hiyo. Nasema kizazi cha sasa hivi wanataka miujiza. Watu wanataka miujiza.
Hapana, hakuna vitu vya namna hiyo ndugu zangu. Au nyanyua pochi yako, kina mama wanapenda sana pochi, ni wazi. Haya, nyanyua pochi yako, pesa ingia, pesa ingia, nini na nini. Basi baadaye tutakuta labda pesa imeingia huko. Mambo mengi ambayo tunasikia nyakati zetu. Nyakati zetu. Ndio kuna sehemu nyingine pia watu wanalishwa jiki, na kunywa jiki eti jiki ndio itasafisha dhambi zako. Yaani wapi na wapi? Mtu anakunywa jiki, jiki inaondoa madoa kwenye nguo. Sasa jiki itaondoa dhambi, yani aise jamani. Jamani tutumie akili, tutumie akili. Sehemu nyingine pia akaonekana mtu kuna pipa la maji naye ameshuka humo. Huyu mtu ameshuka kwenye hilo pipa la maji. Alafu watu wanakuja kwa mstari, aje humo ndani kuna maji huko kwenye pipa. Alafu ana kikombe. Haya, watu wanakuja, huko alikosimama anachota maji namna hii, alafu watu wanakunywa. Watu wanakuja kwa mstari wanakunywa. Yaani ukiangalia unaona kwamba yani watu tumeshafika mahali ambapo tunaweza kusema kwamba kweli kuna idadi kubwa ya watu ambao na nini afya, tatizo la afya akili kabisa. Tatizo la afya akili ni kubwa sana. Ni kubwa kabisa. Yaani wewe na akili yako unaona mtu amesimama kwenye maji huko, sio amekojolea huko au nini, wewe unakunywa. Wewe unakunywa. Haya, sehemu nyingine pia tukaona mtu amesimama kwenye likiti lirefu, si stuli likubwa hivi. Amesimama pale, alafu anachota maji, watu wanakuja kimstari. Alafu anafanya nini? Anasafisha uso wake, wewe umeinama hapo chini, anasafisha nani yako hapo, uso wake juu yako, alafu hata na mguu amepandisha juu, anasafisha juu ya kichwa chako. Basi na wewe unafurahi, unaona kwamba eti neema zimekuingilia. Jamani, yani jamani, tutumie akili zetu. Tutumie akili zetu pamoja na mambo, vitu vingine ambavyo vinatendeka ulimwengu wa sasa hivi, udanganyifu mwingi unaotendeka sasa hivi. Kuna udanganyifu mwingi, lazima tubakie imara. Kristo anakuuliza, na wewe unataka kuondoka, unataka kuniacha? Anakuuliza hivyo. Unataka kwenda kuzunguka zunguka huko kwenye imani za ajabu ajabu, anakuuliza. Tuwe kama Petro aliyesema, twende kwa nani? Wewe ndio ni maneno ya uzima wa milele. Tujibu kama Petro. Tubakie katika imani yetu, sio swala kuyumbayumba huku na huku na huko. Na matokeo yake unatoka hapa unaenda kwa mtu mwingine, kwa mtu fulani hivi. Haya, baada ya muda fulani ni wazi huyo hataishi milele, atakufa huyo mtu atakufa. Na akisha kufa basi hakuna kinachoendelea, kwa sababu si mtu ameanzisha kitu chake mwenyewe, akishakufa ameondoka, kwisha, kila kitu kufa. Haya, umebakia na nani sasa? Unaanza kuhangaika, unaenda sehemu nyingine kule. Haya, itafika muda wake ataondoka katika ulimwengu huu. Haya, utaanza kuzunguka huku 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 na huku na huku, mwishowe unaangamia, kwa sababu hata kurudi kwako, kurudi kuliko kule kwa msingi, unaanza kuona aibu. Unaanza kuona aibu. Unaona aibu kabisa kurudi kule. Baada ya imani imekwisha. Ndio hapo sasa na ninyi mnataka kuondoka. Kumbuke wale waliomwacha Kristo, wakaona mafundisho yake magumu wakamwacha. Sasa lakini tuwe kama Petro, tuone kwamba kweli tusimwache Kristo. Tubakie imara katika mafundisho yetu ya Kanisa Katoliki. Tafadhali. Inaleta aibu, inasikitisha kuona mtu baada ya ibada kama hii hapa, akishatoka hapa huyo anaenda kwenye mahubiri si sehemu fulani. Inasikitisha sana sana sana. Twende kwa nani? Wewe ndio mwenye maneno ya uzima wa milele. Sasa mbona unaacha maneno ya uzima wa milele, unamwacha huyu ambaye ana maneno ya uzima wa milele? Unaanza kuhangaika hangaika huko. Kwa nini? Ndugu zangu, tubakie imara. Na ninyi watoto wa kipaimara, msiyumbishwe. Hata katika familia zenu huko mlikotoka, kuna watu tayari wameshaanza kuyumbayumba huko huko na huko na huko. Haikwambia twende huko na nini, mwambia mimi ni askari hodari wa Yesu Kristo, sitaki kuyumbishwa yumbishwa. Mwambie hivyo, sitaki kuyumbishwa yumbishwa.
Mwambie hivyo, nabakia imara, askari hodari wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu waamini, tujaribu kubakia imara. Narudia tena, tubakie imara katika imani yetu, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanadanganyika kiimani, wanadanganyika sana, wanayumba yumba, watu wanayumba yumba. Bakia imara katika imani yako na utapata amani. Maana maneno ya Kristo ndiyo yenye kukupatia uzima. Utabaki imara, kuna kuyumba yumba. Jamani, mmenisikia? Mbona hamko wengi lakini mlioitikia wachache. Jamani, mmenisikia? Haya, tukuone unatoka hapa leo hii au kesho si nini, unaanza kuzunguka zunguka huko, tutakushangaa. Jamani, tubakie imara, tusiyumbe yumbe tafadhali. Sasa nirudi kwa ninyi watoto ambao mnaimarishwa. Tunashukuru wazazi ambao walea watoto tangu walipozaliwa, wakawapeleka kwa padri wakabatizwa, baadaye komunio ya kwanza, na leo hii wanapata kipaimara. Wazazi wamefanya kazi kubwa, tunawashukuru. Lakini katika katekesi wako walimu makatekista ambao wamewafundisha watoto katekesi, na mwishoni mapadi wakaona kwamba kweli sawa, hawa watoto wameiva, ndio naenda kwa askofu kuomba askofu kuja kutoa kipaimara. Kwa hiyo tunawashukuru wote hao ambao wamewalea hawa watoto kiimani. Na sasa watoto tunaomba baada ya kupata kipaimara muendelee kuwa shupavu, usiyumbe yumbe, uwe jasiri. Uwe jasiri, usiyumbe yumbe, usiwe na hofu. Wale mitume kabla ya Pentekoste walikuwa wamejifungia, lakini siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alipowashukia wakawa na ujasiri wa ajabu, wakatoka wakaanza kuhubiri habari za Kristo. Na ninyi Roho Mtakatifu anawaimarisha. Kwa hiyo muwe na ujasiri kutetea imani yenu, msiyumbe yumbe. Na kuna wengine ambao walikuta labda walikuwa wanakuja kanisani kwa sababu anasema nisipoenda kanisani wataninyima kipaimara. Haya, baada ya kipaimara sema kwamba sasa nimeshapata kipaimara, sina haja tena kwenda kanisani. Hapana, tunaomba watoto muendelee kufika kanisani, muendelee kupokea sakramenti, hasa Ekaristi na kitubio. Msiache imani yenu. Mpokee sakramenti, muishi maisha mazuri katika jumuiya ndogo ndogo, mshiriki shughuli mbalimbali za kanisa, ibada mbalimbali za kanisa muendelee kuzishiriki. Alafu pia wako wasimamizi wenu ambao wanawasimamia leo. Kwanza nirudi kwa kwenu ninyi watoto. Naomba watoto ninyi mnaopata kipaimara ambao hawakumbuki wala hawajui yukoje msimamizi wake wa ubatizo, nyosha mkono juu. Watoto kwa kawaida mnasemaga ukweli. Kama umkumbuki, umjui msimamizi wako wa ubatizo, usiangalie nyuma. Wewe mwenyewe tunyosha mkono wako juu kwamba umjui msimamizi wako wa ubatizo. Nyosheni mkono. Wapo kuna ambao nawaona wanyoshe mkono, na nikija huko utakosa kipaimara kwa sababu nawajua, msiojua nani wenu wako. Nyosheni. Asanteni watoto wapendwa. Shusheni mikono yenu. Haya, leo kuna ambao watakuwa wasimamizi wenu wa kipaimara. Je, wote mnawafahamu wasimamizi wenu wa kipaimara? Safi kabisa. Wasimamizi wanalo jukumu, na waomba wasimamizi msimame. Simameni tafadhali, wasimamizi wa kipaimara hao, simameni. Asanteni sana. Mjue kwamba mnalo jukumu kwa hao watoto. Kuna ile dhana kwamba msimamizi ni yule anayekuja tu anaweka mkono hapo, na baada ya hapo anaishia zake, hana mawasiliano tena na mtoto. Hiyo dhana ipo, lakini sio hivyo. Sheria inasema kwamba msimamizi anasaidiana na mzazi katika makuzi ya kiroho ya mtoto. Ndio kazi ya msimamizi. Kazi ya msimamizi kusaidiana na wazazi katika kuwalea hao watoto katika maisha yao ya kiroho.
Kwa hiyo usifikiri kwamba leo hii unaweka mkono hapo na baadaye kimoja unapotea moja kwa moja. Hapana. Kila wakati jaribu kuulizia mtoto wako kiroho anaendeleaje. Jaribu kuulizia mtoto wako anaendeleaje kiroho. Hata wakati mwingine kupiga simu, watoto hawaruhusiwi kuwa na simu, lakini kwa wazazi wake unaweza kupiga simu kwa mzazi wake, vipi mwanangu wa kiroho anaendeleaje? Anasema anaendelea vizuri. Basi tujitahidi kwa hivyo, kuwasiliana na watoto hawa, mwalee vizuri kiimani. Na wazazi, naomba mketi. Wazazi pia wajue kwamba wako wasimamizi ambao watawasaidia katika kulea watoto hao. Tukumbuke wazee wa zamani walikuwa na desturi, mtoto kabla kupata komunio ya kwanza, anamwambia mzazi, anamwambia mtoto, nenda kwa msimamizi wako wa ubatizo, kamtaarifu kwamba unapata komunio ya kwanza. Wazee wa zamani walifanya hivyo. Kwa hiyo mtoto anakwenda, anaenda kumwambia kwamba hey, baba, mama, tarehe fulani napata komunio ya kwanza, naye anafurahi. Haya, kipaimara, kama leo hii mnapata kipaimara, mzazi anakwambia nenda mtaarifu msimamizi wako kwamba unapata kipaimara, unakwenda tarehe fulani, tarehe 26 mwezi wa 8 napata kipaimara. Basi anafurahi, anafurahi. Ninyi watoto wa kipaimara, nani alienda kwa msimamizi wake au alipiga simu kwake kumtaarifu ile kwamba anapata kipaimara? Nyosha mkono juu. Naona wachache sana, wachache. Asanteni, wachache sana. Lakini watoto wenyewe wanakosa, watoto wanakosa. Kosa liko kwa wazazi. Kwa mfano, kwa wale ambao hawajui wasimamizi wao wa ubatizo, huyu mtoto hana kosa. Kosa liko kwa mzazi, kwa sababu mtoto alibatizwa akiwa mchanga, hakuwa anajua, hajui kilichoendelea huko. Kwa hiyo mzazi alisahau kumwambia mtoto alipopata umri wa kufikiri, kumwambia kwamba baba yako wa ubatizo ni fulani, mama yako wa ubatizo ni fulani. Mzazi alisahau kitu hicho. Ninyi ambao mko hapa kama wazazi na vijana ambao baadaye mtakuwa wazazi, kumbukeni hilo. Utakapokuwa na mtoto anapobatizwa, atakapofikia umri wa kufikiri, mwambie msimamizi wako wa ubatizo, yani baba yako wa ubatizo, mama yako wa ubatizo ni fulani, mwambie ili kusudi aanzishe mahusiano ya kiroho na yule, na hata ikiwezekana anaenda kumtembelea, jambo jema, anaenda kumtembelea. Sasa wazazi wa siku hizi hatufanyi hivyo, hatufanyi hivyo. Tuwaambie watoto wetu wasimamizi wao ubatizo ni akina nani, tuwaambie mapema tu mtoto anapopata akili, ili amjue na awe na mawasiliano naye. Pale inapowezekana amtembelee, kama hakai mbali, amtembelee, ni jambo jema. Na huyu atafurahi anapoona mtoto wake wa kiroho amekuja kumtembelea, atafurahi, atafurahi sana. Kwa hiyo wasimamizi, msiwatelekeze hawa watoto. Tafadhali msiwatelekeze hawa watoto. Na nyinyi watoto, ikipita mwaka moja, miwili, mitatu, hujamsikia msimamizi wako, hata simu hajapiga kukuulizia habari zako, hesabu kwamba amekutelekeza. Hesabu hivyo tu kwamba amekutelekeza. Naomba simu kwa mzazi wako, umpigie simu, mwambie, hey, mama yangu wa ubatizo, baba yangu wa ubatizo, mbona mmenitelekeza miaka miwili mitatu sijakusikia? Ni mambo ya kimsingi ambayo tunayasahau. Mambo ya kimsingi ambayo tunayasahau. Jambo jingine, sasa narudi kwenye masuala ya kimsingi pia, ambapo nimeamua kila ninapoenda kwenye kipaimara nitakuwa nasema mambo hayo, masuala yanayohusu malezi, kwa sababu dunia sasa hivi ina changamoto kubwa. Ina changamoto kubwa. Kuna vizazi ambavyo vijana na nini kabisa wanakosa malezi, mambo ya kimsingi wanayokosa. Kwa hiyo watu wanakuwa hivi vitu bila malezi. Wazazi wako bize, tangu mzazi anaondoka alfajiri saa 11 anarudi saa 3 saa 4. Anapoondoka mtoto amelala, anaporudi mtoto amelala. Kwa hiyo hakuna malezi, watoto wameachwa tu kwa watu gani? Kwa house girls. House girl ni mtu wa mshahara. House girl hana muda wa kufanya nini?
Hana muda wa kumlea mtoto wako vizuri, akue vizuri. Na tena kama ninyi wenye familia, baba au na mama, ambao mnahosi na hamuwajali, mnafanya kama watumwa, hata siku moja usifikirie kwamba atampatia malezi mtoto wako. Hakuna hata siku moja, hamna. Hamna. Sasa kwa hiyo kuna kitu ambacho sasa hivi kimekasoro katika jamii ya kwetu. Malezi kwa watoto yamesahaulika kwa sababu wazazi hawana muda, wazazi hamna muda na hao watoto, hamna muda. Mnahangaikia mambo ya ulimwengu. Na wengine wamefikia hatua kwamba mtoto wanawapeleka hata shule za msingi ambazo ni boarding, mtoto akakae mbali huko. Kwa hiyo mtoto hana upendo, anakosa ule upendo wa mzazi, anaukosa kabisa. Na mtoto anakuwa bila upendo wa mzazi. Haya, atakapokuwa mtu mzima, usifikiri kwamba wewe mzazi huyu mtoto atakupenda. Hawezi kupenda kwa sababu hakuona katika maisha yake ni wakati gani umpenda. Hakuona, hakuonja upendo wako. Hawezi kupenda. Kwa hiyo wazazi ambao hawana muda na watoto wao kuwapatia malezi, huko baadaye mtakapokuja kuzeeka, mjue kwamba tayari watoto wenu hawa hawatawajali. Hawakuonja upendo wenu na wao wala hawataonyesha upendo kwenu. Hawataonyesha. Tujitahidi wazazi kuwa karibu na watoto wetu. Jitahidi sana. Shughuli zisikufanye ukashindwa kuwa na watoto wako kuwapatia malezi. Wasaidie watoto wakue vizuri. Kwa hiyo mtoto anapaswa kuwa na nini? Anapaswa kuwa ni mtoto mwenye heshima. Mtoto mwenye heshima ni yule ambaye akikutana na mtu aliyempita umri anamsalimia shikamoo na kadhalika. Kutana na padri, tumsifu Yesu padri, kutana na sisi tumsifu Yesu Kristo, namna hii. Salamu anamsalimia. Huyu ni mtoto ambaye ana malezi na heshima. Lakini ambaye hana nani, hana malezi, atampita tu mtu mzima kama gari bovu tu, hamna salamu hata nini. Ninyi watoto unapokutana na mtu ambaye amekushinda umri, msalimie. Hiyo ndio adabu. Uwe na heshima kwa wakubwa, wazazi, hata shuleni kwa walimu huko. Ni kitu muhimu. Halafu kingine katika swala la malezi ni ile kwamba mtoto upende nini? Mtoto upende kuwajibika. Mtoto upende kuwajibika. Usikubali kudekezwa. Usikubali kudekezwa. Kuna wazazi wengine wanadekeza watoto wao, lakini kwa maafa yao hapo baadaye. Kila kitu amemwachia house girl, mtoto usifanye chochote, kaa tu, kaa tu, kaa tu. Hapana. Na mtoto na mwenyewe ahangaike. Umri kama huu ukute mtoto anafuliwa nguo zake au anafuliwa hata socks na house girl anamfulia mtoto. Na mzazi unamkataza mtoto usifue. Kuna house ile, kuna binti, kuna yule dada atakufulia nguo zako. Tafadhali jifunze kufanya kazi katika umri huu pia. Mwajibike. Usiwe mvivu. Ushadekezwa ni kwamba utakapokuwa mtu mzima hutakuwa na ule moyo wa kufanya kazi. Kwa hiyo huna faida yoyote katika jamii. Utakuwa huwajibiki. Huna faida yoyote. Kwa sababu umekaa tu huwajibiki. Unaletea hasara faida nani kanisa au jamii unailetea hasara kwa sababu utaajiriwa mahali baada ya kuchapa kazi umekaa tu kama ni roboti pale. Hapana. Funze kufanya kazi. Kwa hiyo wazazi, msiwadekeze watoto wenu, mwaingize katika ile spirit ya kufanya kazi, ya kuwajibika. Binti kama wanayepata kipaimara kama ninaowaona hapa, anapaswa leo hiyo ajue hata wala hata kupika. Anapaswa kujua kupika. Kama hajui tayari ni hasara. Maana siku hizi inafikia mahali binti anaolewa hajui kupika. Yaani ni aibu. Binti anaolewa hajui kupika na ndoa inavunjika. Na anaulizwa nini? Amenifukuza kwa sababu sijui kupika. Yaani hatari, ni hatari. Hawa watoto mwafundisha kina mama, mwafundisha watoto wenu mambo kama hayo. Aanze kuzoea ili kusudi anapokuja kuwa mtu mzima tayari amezoea, tayari anajua kuwajibika. Hayo ni mambo ya kimsingi kwa watoto, kuwajibika. Usidekezwe, usikubali kudekezwa. Na ukiona mama yako anakudekeza, mwambie mama usinidekeze, ngoja nichape kazi. Mwambie waziwazi, mama ngoja niache nichape kazi. Haya, kingine ni mambo ya usafi.
Usafi tatizo kubwa kwa Watanzania. Sisi tuna culture gani? Sisi hatupendi mambo ya usafi, mimi sijui. Lakini tunakosa malezi katika ngazi. Maana wanasemaje? Samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo katika umri huu ambapo sasa ni umri wa kukunjwa, umri wa kuundwa, yanapokosekana yale ya kimsingi, basi ndio watu wanakuwa hivi hivi bila kujali hata mambo ya usafi na kadhalika. Kwa hiyo tujitahidi kabisa kabisa kwa watu ambao wanapenda mambo ya usafi, tutunze mazingira. Tutunze mazingira pale ambapo unapokuwepo, tunza mazingira. Kinywa maji, chupa ile tupu, kuna sehemu yake ya kunani ya kuweka, sijui kitu gani hapo. Lakini nasikitisha sasa hivi, unasikitisha, utaona watu kwenye mabasi, kwenye daladala huko, mjini huko ndani, kwenye lami huko, katikati ya mji huko, mtu amekunywa maji, chupa ile tu na nani kwenye dirisha hivi, mwanamume na ndevu zake anadondosha chupa kwenye dirisha hivi, au mwanamke na kifua chake yani anadondosha hivi kwenye nani, katikati ya lami huko huko nani, hata kama sio mjini, hata huko ingekuwa popote pale kwenye barabara kule. Ni kwa sababu nini? Kwa sababu watu hawajapata malezi hayo kuzoea kutunza mazingira. Ndio maana utakuta machupa yamezagazagaa huko. Au mhindi, mtu anakula mhindi afu gunzi lake anadondosha tu hivi hapo. Yaani tumeshakuwa watu wa ajabu. Nadhani nchi hizi ambazo zinaendelea wanatushangaa sana. Shangaa sana. Unaweza kumuona hata mtu anaendesha gari nzuri kwa barabarani, anaendesha gari nzuri, amekunywa maji ya chupa imeisha, alafu anafunga kakio chake, alafu anadondosha hivi na gari nzuri. Yaani inasikitisha kweli. Tupende tunza mazingira, tusiwe watu wa namna ile. Hata tunamoishi humo kwenye familia zetu, tusiweke mambo ovyo ovyo tu mazingira. Wenzetu walishafika mbali, wana wateni watoto tangu akiwa wachanga kabisa kutunza mazingira. Kwa hiyo usikuona kitoto kidogo eti kufanya kitoto kidogo karatasi anadondosha tu popote pale. Utakiona kana hata kale ambapo anajifunza kutembea, utakaona hapo anatoka taratibu taratibu, kanaenda kutupa kwenye dustbin. Sasa sisi popote tu pale. Hapana. Hapana. Tunze mazingira, tupende kuwa safi. Jambo jingine ni kuwa kusikubali watoto, nawaambia watoto msikubali kufanya nini? Msikubali kuchukua kitu ambacho si cha kwako, dokoa dokoa au nini. Niwaulize swali ni watoto, kwa sababu watoto huwa wana bahati sana kuokota vitu. Nani ambaye ameshawahi kuokota kitu? Nyosha mkono juu. Ambao umewahi kuokota kitu. Siogope, nyosha mkono juu. Hongereni kwa kuwa na bahati ya kuokota vitu. Haya, shusheni mkono chini. Haya, ni wangapi ambao baada ya kuokota kitu amefanya nini? Alikitumia. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Uliokota kitu baadaye ukakitumia. Safi kabisa, unaona? Hongereni watoto. Wala siwapongezi. Asante, asante. Sasa ni hivi watoto. Ukiokota kitu unajua kwamba kuna aliyekipoteza na anakihitaji, si cha kwako. Anakihitaji na si cha kwako. Kwa hiyo jitahidi, kama ni shuleni mpelekee mwalimu. Mwalimu, nimeokota hiki. Basi mwalimu atatangaza aliyepoteza hiki na hiki. Haya, kama sijui ni wapi kanisani, kama hapa, tafute padi, pelekee padi, nimeokota hiki na hiki na hiki. Basi ni vitu namna hiyo. Lakini kwa wengi tunafikiri kwamba ukiokota kitu ni mali yako. Ndivyo Tanzania tulivyo, mnavyoona. Mtu anaweza kapoteza, kadondosha pochi yenye fedha na pochi ina vitambulisho vingi, ina simu na kila kitu, kwa bahati mbaya imepotea. Alafu mtu anaiokota ile pochi, mtu mzima anaokota, basi anapiga magoti, anafunga mikono, ananyosha, anainua macho mbinguni, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, asante kwa baraka ulizomshushia. Asante kwa baraka ulizoshushia. Watanzania ndivyo tunavyofanya. Yaani unaona kwamba Mungu amekushushia baraka kwa kuokota pochi ya mtu ambayo ina fedha, ina simu na vitambulisho vyake, wewe unaona kwamba ni baraka.
Alafu unachukua hela na vyeti unaenda kutupa huko, na huyu mtu anaanza kuhangaika kwenda kutafuta vyeti vingine upya, anahangaika, na wewe unaona ni baraka. Wala sio baraka. Mwenyezi Mungu ashushi baraka kwa mtindo ule. Sio baraka ile, sio mali yako. Huyo mtu anahitaji, huyo mtu anahitaji. Watanzania tuko nyuma sana katika hili, tuko nyuma sana. Mtu akiokota kitu anaona ni cha kwake, ndicho yani, tuko nyuma sana, anaona ni cha kwake. Ikitokea ajali mahali, watu wanakimbilia pale. Kwenda kukimbilia pale sio kusaidia wale majeruhi, kwenda kuwapora vitu vyao. Hivyo tulivyozoea. Inamsikitisha sana Mwenyezi Mungu. Badala ya kwenda kuwasaidia wale watu, tunawapora, tunachukua vitu vyao, tunaingia mitini huko, tunapotea. Kwa nchi zilizoendelea wana maofisi maalum, ukiokota kitu wanapeleka kule na hachukui hata chochote kile, na aliyepoteza anaenda kwenye ofisi anakuta kila kitu kiko vile vile, hakuna aliyokota kuchukua hata senti 5. Je, sisi tunaweza kufanya hivyo? Sijui. Watu wazima mlioko huku, kuna wengine mshaokota vitu na tumaini, na mkamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mmeokota vitu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Aliyepoteza na kihitaji, basi wewe jaribu kuulizia. Jaribu kuulizia. Sio mali yako. Jana wakati nikiwa kwenye paimara parokia fulani, nikawa naongelea mambo haya. Baada ya ibada ya misa, wakati tupo kwenye ukumbi tunakula chakula, basi binti mmoja, tena alikuwa amepata kipaimara, binti mmoja huko akatufuata kwenye ile meza ambayo alikuwa amekaa paroko na kamati tendaji, akaja na kinani, ilikuwa ni pete. Akaja na pete akasema, nimeokota pale. Akaileta ile pete aliyookota siku hiyo, kwa sababu kulikuwa na watu wengi. Tena pete kama ya uchumba uchumba hivi, akaileta pale. Haya, mwingine aliokota 1000, akakimbilia kwa padri, nimeokota 1000. Naona hayo ni malezi. Nikaona kwamba pointi iliwaingia wale watoto, na kama sikuwa nimesema siku hiyo hicho, aliokota 1000 angeishia nayo kwenye kioski kule kwenda kunywa soda. Haya, aliokota ile pete sijui angempelekea mama yake, sijui angepeleka kwa nani, sijui. Naona. Kwa hiyo kuna vitu vya namna, ndugu zangu, hayo lazima tuyaseme, japo muda unakwenda, lakini hayo lazima tuyaseme kwa ajili ya faida ya kizazi kinachokuja. Kingine, watoto, muwe watoto wenye shukrani. Sio ninyi tu, na yeyote mtoto aliyeko huku, huwe mtu mwenye shukrani. Unapofanywa mema na yeyote yule, unashukuru. Mzazi anakupatia kitu fulani, asante mama, asante baba. Yeyote aliyekupatia kitu unasema asante. Asiyekuwa na shukrani huyu hafai. Hata siku nyingine hastahili kupewa kitu. Ukimpatia mtu kitu akakaa kimya, siku nyingine utahamasika kumpatia kitu. Lakini unapopewa kitu kasema asante, inampendeza Mungu, hata na yule aliyekupatia hata nani siku nyingine ipo tayari kupatia. Kwa hiyo watoto muwe na nini? Muwe na tabia hiyo ya kushukuru, ya kusema asante hata kwa ishara. Nifurahi siku moja kuona klipu fulani, nadhani Japani, watoto wa shule wanavuka barabara. Watoto wanavuka barabara, watu wenye magari wamesimama ili watoto wapite. Na wale watoto walipofika ng'ambo ya barabara kule, watoto wote wale na vibegi vyao mgongoni wakageuka kuangalia kwenye yale magari kule waliosimamisha, wakainama namna hii. Ilinivutia sana kitu hicho. Wakaonyesha shukrani kwa hawa watu wamesimamisha magari kwa sababu yetu sisi, ngoja tuwashukuru. Hayo ni malezi na tuyazingatie.